Hi guys, I just want to thank God this year of 2022 for the far God has brought us. Na Mungu amekuwa mwaminifu kupitia changamoto zenye tumepitia kwa huo mwaka uliopita, na ningetaka kuambia ya kwamba there is hope in this year. There is anointing in this year. I want to encourage you this morning through the word of God in the book of Philippians 4:13. In this year, note and mark somewhere, you can do all things through Christ who strengthens you. I can do all things. We can. May God help you in this year to do new things, all things in capability of God. Our God is able. He will make you able in the mighty name of Jesus. Kwa huu mwaka, ambia maadui wako wenye walikuambia hutaona, umeiona kwa sababu umeona huu mwaka, kwa sababu Mungu ako nawe, kwa sababu Mungu amekuinua na amekuweka mahali juu sana kama chombo chake cha kazi. So kama kunao walisema hutaona huu mwaka, waambie umeona huu mwaka. Kama kunao walisema utakufa, waambie uko tu na uko na Mungu, na Mungu atakuinua na atakubariki. Mimi ningetaka kusema kitu moja. Wakati Ibrahim walikuwa wanatembea na Loti, baraka ya Ibrahim ilikuwa imepotea, kukakauka, kukakauka. Wakati waliachana na Loti, baraka za Mungu zikaanza kumkujia Ibrahimu. Siku ya leo, sijui unatembea na nani, sijui unafikiria pamoja na nani, sijui destiny yako munaenda na nani, lakini Biblia inasema ya kwamba ni vizuri kuamini Mungu na kulingana na matendo yake. Sisi zote tuwe tukijua hali ya kutembea na watu wenye wanaofaa, kwa sababu ukitembea na Loti, biashara yako itaisha, altar yako itaisha, madhabahu yako itaisha, kwa sababu kuna watu ambao Yesu Kristo ama Bwana Yesu hawezi kubali uende na wao, kwa sababu watakumaliza. Have a fruitful a new year with God blessing. As I remind you, you can do all things through Christ who strengthens you.